Mkuu wa Wilaya ya Karatu Mheshimiwa Dr. Lameck Karanga Ng'ang'a amepokea Mwenge wa Uhuru 2025 kutoka kwa Mkuu wa Wilaya ya Ngorongoro Mheshimiwa Kanali Wilson Sakulo kwenye eneo la njia panda ya Mbulu asubuhi ya leo Julai 9, 2025. Ukiwa wilayani Karatu, Dr. Ng'ang'a amesema Mwenge wa Uhuru utakimbizwa umbali wa kilomita 91.9 na kutembelea jumla ya miradi 8 ya kisekta yenye thamani ya shilingi bilioni 4.6. Amefafanua kuwa Mwenge wa Uhuru utaanza kwa kuzindua ujenzi wa chumba cha darasa shule ya msingi Ganako, kata ya Ganako, wenye thamani ya shilingi milioni 30, kutembelea mradi wa lishe na matumizi ya nishati safi na salama, ufugaji mbuzi wa maziwa na ugawaji mitungi 80 ya gesi ya kupikia wenye thamani wa shilingi milioni 353 kata ya Gongaki, na kuweka jiwe la msingi mradi wenye thamani ya shilingi bilioni 3.2 kata ya Karatu. Aidha, utaweka jiwe la msingi ujenzi wa barabara na madaraja ya kudumu na barabara ya Karatu mjini kata ya Karatu yenye thamani ya shilingi milioni 469.5, kutembelea mradi wa uwezeshaji wananchi kiuchumi kupitia asilimia 4 ya mapato ya ndani ya halmashauri, kikundi cha vijana Garage wauzaji wa vifaa na ufundi wa pikipiki wenye thamani ya shilingi milioni 23. Pia utaweka jiwe la msingi ujenzi wa bweni la wavulana shule ya sekondari Awetu kata ya Mbulumbulu wenye thamani ya shilingi milioni 143.6. Ameongeza kuwa Mwenge wa Uhuru utazindua mradi wa ujenzi wa zahanati ya kijiji Kilima Moja kata ya Rotia Kilima Moja unaogharimu shilingi milioni 135.9 pamoja na kuzindua mradi wa maji, ujenzi wa tenki lenye ujazo wa lita 100,000, mradi wa maji Kilima Moja kata ya Rotia, mradi unaotekelezwa na Wakala wa Maji Safi na Usafi wa Mazingira Vijijini RUWASA, mradi wenye thamani ya shilingi milioni 282.2. Hii ni ABT Media.
Mimi Kanali Wilson Christian Sakulo, mkuu wa wilaya Ngorongoro, na kukabidhi wewe Mheshimiwa Lameck Karanga Ng'ang'a, mkuu wa wilaya Karatu, Mwenge wa Uhuru ukiwa unawaka, unang'ara na unameremeta, uukimbize katika wilaya yako. Ee Mwenyezi Mungu akusaidie.
Mimi Lameck Karanga Ng'ang'a, mkuu wa wilaya ya Karatu, nakiri kuupokea Mwenge wa Uhuru ukiwa salama, unang'ara, unameremeta. Lakini pia nakiri kuwapokea wakimbiza mwenge wote kitaifa wakiwa wanaongozwa na ndugu yetu rafiki yangu Ali Usu, pamoja na waratibu, pamoja pia na mkufunzi wa kitaifa. Vile vile nakiri kuwapokea wakimbiza mwenge kimkoa wakiongozwa na Hanifa Ramadhani. Lakini vile vile nakiri kuwapokea waandishi wa habari. Lakini vile vile nakiri kuwapokea ndugu zangu na wote makamanda wa polisi walioambatana nao. Mwenge wa Uhuru ukiwa wilayani Karatu utakimbizwa kilomita 92, utatembelea miradi 8, na kati ya miradi hiyo miradi mitatu itakuwa jiwe la msingi, miradi miwili ya kutembelea, mradi mmoja wa kufunguliwa na miradi miwili ya kuzindua. Pamoja Mwenge wa Uhuru ukiwa wilayani Karatu utakimbizwa katika maeneo ya tarafa ya Karatu, tarafa ya Mbulumbulu na tarafa ya Mbulumbulu. Mimi nakiri kuupokea mwenge ukiwa salama na Mungu, Mwenyezi Mungu anisaidie.